There is no place which is the, yani iko na mazingira nzuri lakini iko na watu ambao iko na roho mbaya kama TZ. Lakini sio all, and not, it's not about all people. No, ila ni baadhi tu ukiwakuta wako na roho mbaya, tena ukutane na hiyo inaita Slay Queen. So kitu kimoja nataka kukwambia, ukiambiwa ile timu ya bibi ya TZ iko very humble, iko very cute, iko very eti unaweza ukakaa nayo ukadate nayo. Just think, uliza ni kabila gani. Unaweza ukadate na Mchaga. Kwa mfano, after nilivyoingia kutoka kule kuja nikafika sehemu moja wanapaita Marangu, nikakutana na bibi moja inatoka pale. Unajua Marangu ni Moshi, ni moja kati ya kabila moja kubwa ya kule TZ, ya huku TZ, kwa sababu si moja kati ya kabila ambayo ni moja kati ya kabila kubwa. Sasa nikasema acha ni date nayo kwa sababu najua ni bibi ambayo itakuwa na bajeti kubwa ndani ya nyumba na itakuwa inapanga kila kitu. Nikasema hii naweza date nayo. Nikasema okay, I'm from Kenya. Let me go and niangalie kitu gani ambacho naweza fanya. Baba, kitu ambacho niliweza kupea, nilimpea ile, nakumbuka ilikuwa ni 10,000. Baada ya lisali moja nilienda kwa job, ananipigia simu kamaliza 10,000 shillings of TZ. Baba, nikajiuliza hapana, hata kama ni kusomea economy siwezi. Nikaenda kudate na ile ya Kipare. Baba, ni the same. Usidanganyike kwamba eti ukidate na Mchaga au na Mpare eti kwamba utakujaga eti kufanikiwa. Wewe kufanikiwa ni wewe mwenyewe, lazima mwenyewe baili kwanza. Sasa usidanganywe. Ni vema ukadate, ni sawa, kwa sababu kila mtu ako na tabia yake. Tunapozungumzia swala la economy, kila mtu yuko na tabia yake. Kwa hiyo unaweza ukasema Mchaga labda ako mbaili sana, kwa sababu wakati nakuja niliambiwa eti angalia usikutane na kabila kama Mchaga au Mpare. Katika kufanikiwa kuna yoyote ile ile, Mchaga, Mpare, yoyote anaweza akaamua tu kwa mbaili na akaamua kufanikiwa, na unaweza kuwa mbaili na usifanikiwe. So the one thing ambayo nakuweza kukwambia kwamba ufanye kama unataka kudate, kama we ni boy, chagua tu ile bibi ambayo unaona kwako ni sawa, hata kama itakula hela yako, we chukua tu hiyo, jua ni sawa. That's why mimi nimeona bibi yangu ni keki. At the end of the day, bibi yangu mimi ni keki, nakula inanipa utamu. Sasa wewe kama unataka bibi yako ikupe utamu, tafuta hiyo Chaga au Mpare au Mhehe, utafurahi. Mimi niseme tu kwa hapo nimeishia hapo, lakini kitu ambacho nimekipata TZ. But then thanks my parents kwa sababu aliniambia TZ ni wako humble. Nimekuja wanakwambia raha ngoma, ingia uicheze mwenyewe, na kweli nimeicheza. Mimi my day, my bibi yangu ni hii keki nakula. Asante cameraman, nimependa hiyo. Asante.